Taifa, kwani ndicho kiini hasa kisababishacho njaa. Ewe ndugu yangu we, amka kumekucha, kamata jembe na panga, twende shamba. Hata wewe mwanangu, amka kumekucha, kwani hizi ndizo saa za kwenda shule. Hata wewe karani, amka kumekucha, kwani hizi ndizo saa za kwenda kazi.
Kamata.
Uvivu ni adui mkubwa wa ujenzi wa taifa, kwani ndicho kiini hasa kisababishacho njaa. Ewe ndugu yangu we, amka kumekucha,
Alright, kumbuka ni ndani ya Mvita ikiwa ni 106.2 ikiwa ndani ya nyumba Uncle Max Daangote the Billionaire. Kumbuka tunawa big up tu wote mnaotegea 106.2 mkiwa ndani ya nyumba Uncle Max Daangote the Billionaire. Keep tuned in tokea mwanzo hadi tamati, kwani hiki ni kipindi ambacho huwa twakuletea toka siku ya Jumatatu hadi Alhamisi. Shukran sana popote ulipo mpenzi msikilizaji, pale popote ulipo unapojiandaandaa kwenda kazini kutafuta riziki, tunakubig up tu sana. Ehe, kumbuka wale wote mnaofanya kazi mbalimbali, kazi za matatu, na tunaomba muwe waangalifu, kwani mnapopeleka watu makazini wapelekeni salama.
kamata jembe na panga, twende shamba.
Kwani hicho ni kibao chake Maroon Commandos anasema uvivu ni adui wa ujenzi wa taifa, na amka kumekucha uende kazi. Nawe mwanafunzi amka pia uende shule, mfanyakazi nenda kazini, mkulima nenda shambani, kwani tunataka tuondoe hili janga la njaa linalotatiza watu humu nchini.
Na wewe mwanangu, amka kumekucha, kwani hizi ndizo saa. Hata wewe karani, amka kumekucha, kwani hizi ndizo saa za kwenda kazi.
Alright, hao ni Maroon Commandos. Na nikukumbushe tu mpenzi msikilizaji, kwani zimekatika dakika 25 baada ya saa 1. Kumbuka tuko nawe tokea mida hii ya saa 1 hadi itimiapo hapo mwendo wa saa 4. Kumbuka kipindi ni Amka na Mvita.
Uvivu ni adui mkubwa wa ujenzi wa taifa, kwani ndicho kiini hasa kisababishacho njaa. Ewe ndugu yangu we, amka kumekucha, kamata jembe na panga, twende shamba. Hata wewe mwanangu, amka kumekucha, kwani hizi ndizo saa za kwenda shule. Hata wewe karani, amka kumekucha, kwani hizi ndizo saa za kwenda kazi. Uvivu ndio adui wa ujenzi wa taifa, jiepushe na uvivu, tujenge taifa. Ndugu yangu, kumekucha, amka twende shamba, jiepushe na uvivu, tujenge taifa. Mwanake, kumekucha, amka wende shule, elimu ndiyo msingi wa maendeleo. Karani, kumekucha, amka wende kazi, jiepushe na uvivu, tujenge taifa. Uvivu ndio adui wa ujenzi wa taifa.
Alright, mpenzi msikilizaji, kumbuka ni Uncle Max ndani ya nyumba, ikiwa ni tarehe 31 tukifunga mwezi wa Januari, kumradhi, ambapo tunaona watu walispendi sana mwaka uliopita ikiwa ni Disemba, lakini sasa ndio tumeanza, tunaelekea kumaliza mwezi wa kwanza mwaka wa 2022, ambapo tunasema ya kwamba uvivu ni adui wa ujenzi wa taifa, na sasa una nafasi mwafaka ya kufanya bidii, huu ukiwa ndio mwisho wa mwezi, na natumai ulieka maagano fulani Ambapo unataka ufanye bidii labda uattain jambo fulani ifikapo hapo mwishoni mwa mwaka. Naomba natumai hii Januari at least umefanya kitu kidogo ambacho kitakuwezesha au kitakupa nguvu ya kuhakikisha kwamba umefikia malengo yako ya mwaka huu ambapo jinsi ulivyoweka.
Jiepushe na uvivu, tujenge taifa. Ndugu yangu, kumekucha, jiepushe na uvivu, tujenge taifa. Mwanangu, kumekucha, amka uende shule, elimu ndiyo msingi wa maendeleo. Karani, kumekucha, amka uende kazi, jiepushe na uvivu, tujenge taifa.
So walisema anytime uko off, anytime uko yani hutaki kubonga, unazizima, kwa sababu kuna wenye wao wanaingia tu wakiona kama umenyamaza tu wanaingia. So kama unataka kuongea kaa penye uko wewe peke yako, so unajua niko mic one. Just
Mvita FM.
Mimi ni muujiza, maisha yangu ni muujiza, hey Bwana, wewe kwangu ni muujiza.
106.2.
Let me love you the African way. Let me love you like an African lady. Nikuite papa, nanita mama, nikuite papa,
Kenya Coast Poly Radio Station.
The African way.
Mwamko mpya Pwani.
Ladies and gentlemen,
Unasikiliza Vita Jioni WCW Edition.
Welcome to the party zone.
You see, I love is so perfect. I can't deny.